Sasa Rais Uhuru Kenyatta amewaongoza Wakenya kutuma risala za rambirambi kwa familia ya rais wa awamu ya tatu wa Tanzania Benjamin William Mkapa. Kenyatta amewatakia Watanzania wote faraja wakati huu wanapomwomboleza Mkapa aliyekuwa na miaka 81 alipoaga dunia. Tunajiunga na mwanahabari wetu aliyoko Nairobi, Shisia Wasilwa, kwa maelezo zaidi.
Kwenye ujumbe wake kwenye mtandao wa Twitter, Rais wa Kenya Uhuru Kenyatta amemtaja mwenda zake Benjamin Mkapa kuwa kiongozi aliyejitolea kuhakikisha umoja na utangamano wa Jumuiya ya Afrika Mashariki, huku akizingatia amani na maendeleo kwenye kanda hii. Rais Kenyatta ameitakia familia ya Mkapa na Watanzania wote faraja wakati huu mgumu wa msiba. Mjumbe maalum wa Umoja wa Afrika aliye pia kiongozi wa upinzani nchini Kenya Raila Odinga aidha amejiunga na Wakenya wengine kumwomboleza rais mstaafu wa awamu ya tatu nchini Tanzania Benjamin Mkapa. Kwenye taarifa kwa vyombo vya habari, Raila amemtaja Mkapa kuwa rafiki wa karibu wa taifa la Kenya. Raila aliongeza kusema kuwa marehemu alikuwa mwanaafrika halisi aliyeamini muungano wa bara hili. Taarifa hiyo ilisema, na ninamnukuu, "Nchini Kenya tumehifadhi kumbukumbu nzuri za marehemu. Tunakumbuka juhudi zake pamoja na za aliyekuwa katibu mkuu wa Umoja wa Mataifa Daktari Kofi Annan na Graca Machel ambazo zilichangia kuzima ghasia za baada ya uchaguzi nchini Kenya kati ya mwaka 2007 mwaka 2008. Aidha, Wakenya wa matabaka mbalimbali wanamkumbuka Mkapa.
Kwa majina najulikana kama Disco Longwa. Namkumbuka kwa wazo na vile ambavyo alikuja akatuunganisha kama Wakenya, akaunganisha viongozi na tukakuwa na amani, na pia jumuiya ya East Africa yote pia ikakuwa na amani kwa sababu yake yeye mwenyewe.
Mimi naitwa Jerome Ogola kutoka eneo la Soi, gatuzi la Kakamega. Mzee Benjamin Mkapa namkumbuka sana kama kiongozi mwadilifu, hususa kutokana na juhudi zake na kuhusika kwake katika kutafuta suluhu wakati nchi yetu ilikumbwa na ghasia za baada ya uchaguzi.
Rais mstaafu Mwai Kibaki amemtaja Mkapa kuwa mmoja wa wana wakuu wa Afrika. Kwenye taarifa kwa vyombo vya habari, Kibaki amesema kuwa kwa wakati mmoja Mkapa aliongoza mazungumzo ya amani katika mataifa ya Kenya, Jamhuri ya Demokrasia ya Kongo, Zimbabwe, Sudan Kusini na Burundi.
Mimi naitwa Joshua Barasa, mkaaji wa taifa la Kenya. Mimi namkumbuka rais. Jambo la kwanza ambalo ni la msingi kwa utetezi wa rangi, ubaguzi wa rangi, haswa hawa ndugu zetu albino.
Kwa majina naitwa Harvey Simba, mkaaji wa Nairobi. Pole zangu zaendea ndugu zetu wa Tanzania kwa kupoteza rais mstaafu wa awamu ya tatu, Mheshimiwa Benjamin Mkapa.
Rais Benjamin Mkapa aliongoza Tanzania kati ya mwaka 1995 hadi mwaka 2005 alipompisha Jakaya Mrisho Kikwete.